Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Matanga. Swali langu kwa shekhe, sisi ni wanaume, inawezekana una mke nyumbani kwa wakati huu, lakini ikatokea wakati unaye yule mwanamke, wewe ukawa unafanya kazi vizuri kabisa, wakati umeachana naye yule mwanamke, wewe kazi tena hamna. Kazi sio kwamba unafanya kazi umeajiriwa na kampuni, la hasha, kwamba una uwezo wa kumhudumia kimwili yule mkeo, lakini baada ya kuachana na yule mwanamke, wewe tena kazi hamna pale. Ufanye nini ili uweze kunusulika na kile ambacho kilichokupata? B. Inshallah.
Nimemweleka bondeni ya kufanya kazi. Kwanza tunasema kwa nia nzuri kwa ndugu zetu Waislamu wenzetu, wanawake wamwogope Mwenyezi Mungu. Jambo hili limeenea sana ulimwengu wa sasa sana. Kwa ndugu zetu hawa tunasema wamche Mwenyezi Mungu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi wanawake toeni sana sadaka, nimekuoneni motoni wengi nyie. Sio kupendelea. Mtume akasema kwa sababu ya mambo haya tunaishi vizuri, tukiachana basi mie tena nakuwa mgonjwa moja kwa moja, na ugonjwa wenyewe huo kama tunavyojua. Kwa hivyo kwanza tunaonya, lakini huyu bwana swali lake, je, matibabu yake nini? Au sio daktari hapo sema? Matibabu yake mtu aje kuniona. Dua ndio, lakini sio rabbana atina fid dunya. Utazipiga 5,000 na mziki au uamki. Kwa hivyo utaniona rasmi, nitakujulisha namna gani. Mambo kama haya hayamwagwi duniani hivi hivi.